Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Mbengo TV. Bwana, sisi ni moja kati ya watu ambao kila siku tunahangaika huko na kule na nini, ni kuweza kutafutia baadhi ya vitu ambavyo kwa ukiviangalia itakuwa unyama na nini na nini. Bwana, kuna mshikaji mmoja hivi anaitwa Abduri. Tumezoea kumuona kwenye motivation speaker. Sijui kama napatia ile neno. Ni mwana ambaye yeye taaluma yake amesomea utaalamu fulani hivi wa mahusiano. Ni mtu ambaye anaweza kufanyia counseling na nini na nini, lakini hivi juzi kupitia red carpet bwana ya Valentine pale Wasafi Maaba ndindindi, tulikutana na dada yetu Diva the Boss na nini, tulipiga naye story, lakini story nyingi ilikuwa ni kuhusu Abduri, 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 nampenda na nini, tushafunga ndoa na nini, tukaona sio kesi, ngoja hili swala tuje tulimalize. Comment zenu tunazithamini sana. The way jinsi ambavyo mlikuwa mnatuandikia, mlikuwa mnaonesha mna kitu ambacho mnataka tuwafanyie kuhusu Abdul. Sasa tumefika leo sehemu moja hivi ya Kinyamwezi sana na tuko na Abdul. Brother, vipi?
Poa poa, habari sasa?
Kama kaa.
Safi kabisa.
Nisho vipi?
Mungu anasaidia.
Maisha yanaendaje?
Sio mbaya, tunapambana hivyo hivyo. Yes.
Mara nyingi tumekuwa tukikuona kwenye video tofauti tofauti, umekuwa maarufu kupitia video zako. Mara nyingi ulikuwa ukiongelea kuhusiana na mahusiano na nini. Umekuwa ukiwapa faida nyingi sana wanawake. Ukitaka kudumu kwenye ndoa yako, you have to do that and that and that. Hicho ni kitu ambacho tulikisomea au ni karma ambayo tumejaliwa tu na Mwenyezi Mungu?
Nimesomea miaka 3 haya masala ya psychology katika upande wa dini, lakini sana basically kwenye mahusiano, ndoa na misongo ya mawazo, human behavior. Yeah, kwa hiyo nimesomea kabisa na ni kitu ambacho nimekaa darasani kwa miaka 3 mzee. Yeah, kwa hiyo ni elimu ya kusomewa, sio tu labda karma ama kipaji. Kipaji ni namna ninavyowasilisha elimu yangu. Pale ndo kwenye kipaji. Unajua unaweza ukawa umesomea kitu lakini namna how to deliver, namna ya kufikisha sasa ile taaluma yake.
Yeah, kwa watu.
Sasa pale ndo kipaji kinapo play part. Sababu labda nitakiwa nikae mahali nisomeshe watu wa kuandika, lakini mimi nimeona nitumie namna ya vile ninavyozungumza in a very different way, ili mradi kudeliver ule ujumbe ambao nimeutarget ufike kwa wananchi.
Sawa. Umezungumzia kitu kimoja hapo kuhusiana na msongo wa mawazo. Ni kitu ambacho kimekuwa kiwasumbua watu wengi sana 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 sana. Of course hata mimi inawezekana ni kama ni mmoja wa watu ambao wanakutana na mangayo. Sababu inakuwaga ni nini?
Kwanza kuto kupokea ile hali, kuto kukubali reality. Lakini yani sababu ya kwanza inasababisha watu kupitia misongo ya mawazo kutokubali, yani kuikataa ile hali. Labda unaambiwa fulani amekufa, ukawa huamini, ukashindwa kukubali kwamba kweli yule mtu amefariki, uka overreact. Lakini la pili ni kuexpect a lot. Ukiwa na matarajio makubwa alafu yasipotokea unakuwa disappointed. Na ukishakuwa disappointed maana yake sasa unakwenda kwenye hiyo hali sasa ya kuumia, maumivu, misongo ya mawazo na kadhalika. Yeah, so hivyo ni vitu ambavyo huwa vinasababisha watu wanapitia misongo ya mawazo ambayo ni unnecessary. Yes.
Video bwana ya juzi ya Diva ambayo tumefanya naye Red Carpet imezua maswali mengi sana. Inakuwaje? Abduli ni mtu mmoja ambaye anaonekana humble sana, mpole sana. Of course inawezekana ni the way jinsi ambavyo watu wanakutazama, hawajaishi na wewe, hawajui tabia zako, lakini the way how una deliver ni sura yako mbele za watu na nini, unaonekana mtu humble sana. Swali lilikuwa ni mmoja. This time tunamwona Abdul yuko kwenye mahusiano na Diva. Ina maana Abdul hakuwahi kuwa na mahusiano nyuma?
Kwanza mimi siko kwenye mahusiano na Diva, niko kwenye ndoa na Diva. Umeelewa? Mahusiano ni kitu kingine na ndoa ni kitu kingine. Na nipo kwenye ndoa naye halali kabisa. Lakini coming back to your point, to your question, mimi huko nyuma nimewahi kuwa na mahusiano of course. Nimewahi kuwa na ndoa pia. Ila this time around pia kwenye ndoa yangu imeongezeka ndoa nyingine ambayo ndo nimeingia kwenye ndoa na huyu unayemuita Diva ambaye mimi namfahamu kama Raihana. Yes.
Sawa. The second question ilikuwa ni jamaa anaonekana mshauri mzuri sana na mara nyingi amekuwa akiwashauri watu na wanafanikiwa. Yeye inakuwaje mahusiano yake baadhi aliwahi kupita anamshinda, anakuja tena anaenda kuwa na mahusiano mengine, inakuwaje?
Sijaelewa. Come back again. Hebu rudia.
Yaani iko hivi bwana, jamaa ni mtaalamu mzuri sana wa mahusiano.
Nani?
Wewe watu sasa hapo ni kwenye comment, si ndio?
Aha.
Anawafundisha watu vizuri sana na watu wanafanikiwa. Inakuwaje yeye mahusiano yake ambayo yanapita anamshinda? Yaani kuna kitu gani ambacho anakuwa na fail?
Yaani ase kwanza umeniuliza swali moja zuri sana. Yaani tuongee kitu ile kishikaji sasa. Ile swali lako nimekuwa nikilitamani sana kwa sababu majibu yake yana maana sana kwa watu. Trust me.
Nimetisha onga.
Yaani naongea kutoka moyoni, nilikuwa natamani sana hilo swali. Watu wanapokuwa kwenye mahusiano na mimi, cha kwanza wanaishi na mimi kwa kumtazama yule jamaa kwenye mitandao. Yaani mtu anakuwa na mimi akiwa na matarajio kwamba yule mtu anayemwona kwenye mitandao ndo exactly yule yule awe naye kwenye mahusiano. Wanasahau kama mimi ni binadamu, nina mapungufu yangu, nina madhaifu yangu. Siwezi kuwa vile vile ninavyozungumza na ninavyoonekana kwenye mitandao. Kwa hiyo unaishi na mtu alafu anakwambia mbona unitupie hela kichwani, mbona unifanyii hivi? Unajua? Kwa hiyo wanaishi na mimi wakiwa wana expect zaidi. Kwa hiyo inakwenda mwisho wa siku tunashindwa kuelewana, mahusiano yanavunjika. Yes.
Abdul ni mtu wa dini. Of course. Ukiangalia hata Qur'an na nini ni vitu fulani ambavyo vimelala. Sio kila mtu anaweza. Sometimes ni kuwa ni mipango ya Mungu, karma ambazo Mwenyezi Mungu anakuwa anamjalia kila mwanadamu ambaye kamuumba kwenye hii dunia. So the big question ni kwa nini jamaa ameamua kuwa na mtu wa makamera na nini, star na nini, inakuwaje?
Mapenzi, mapenzi, chief, mapenzi. Tumependana, tumeonana, tumezungumza, tumemingo, tumeangaliana, tumezungumza, kitu kikaenda sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku vitu vya namna hiyo vimetufanya sisi tuwe hatimaye kwenye hili la sasa hivi. Kwa hiyo bila kujali yeye ni nani, anafanya nini, mapenzi yetu moyoni tu yametufikisha hapa. Yeah, unajua ukimpenda mtu hujali ni nani anafanya nini. You just see the person, you love the person, mengine hayo yote. Ndio maana unasikia love is blind. Love is blind maana yake ni kwamba huoni yale mabaya yake, huoni madhaifu yake, unamuona yeye kama mtu, unampenda yeye kama alivyo, maisha yanaenda. So mimi mengine yote yanayomhusu yeye ambayo pengine kimtazamo mwingine yanaonekana ni mabaya, hayanihusu. Kinachonihusu ni yeye kama yeye. Raihana Diva Malinzi.
Sawa, kwa mara ya kwanza umekutana naye wapi? Kwa sababu nikikuangalia pigo zako wewe sio mtu wa mabirthday na nini, kupati na nini, sio vitu vyako.
Yes. Sasa una maswali fulani hivi ya kichokozi sana mzee baba.
Tunaishi.
Alinialika kwenye show yake ya Lavidavi. Nikahudhuria show.
Tari.
Ile ndio ilikuwa mara ya kwanza mimi na yeye kuonana. Na neno lake la kwanza aliloniambia kwenye show sitolisahau. Aliniambia umependeza sana. Na mimi nikamjibu na wewe umependeza sana. Kabla ya kuwa on air, yani ile chini kwa chini pale.
Off mic.
Off mic. Kwa hiyo tukasifiana, alafu kuna namna tukaangaliana hivi. Kumbe kuna kakitu kakaa kamezaliwa pale.
Nitoga soul. Mimi nakuelewa.
Basi tangu pale tukawa tunawasiliana na nini, vipi vipi mambo mengine mengine hapo katikati. Tukawa marafiki wa karibu sana, best friends. Yani alikuwa ni mtu ambaye akiwa na jambo lake lolote akitaka kuongea na mtu basi lazima atanipigia mimi. Tutazungumza sana na nini, na akawa huru sana kwangu. Yani chochote kile ambacho anajisikia kusema kwangu akawa anasema. Basi juzi ndo nikamwambia sikiliza, mimi nataka nikuoe, uko tayari kwa mke wangu? Pale pale akajibu ndio, niko tayari. Siku ya pili tukafanya arrangement, tukafunga ndoa.
Inakuwaje sasa ndoa za haraka haraka? Vipi ndugu wazazi, jamaa, marafiki na nini? It was a big surprise.
Haraka haraka ni katika matamshi, lakini on process vitu vilienda proper. Tulipiga simu kwa familia, tukahusisha familia, tukafanya process zote na kila kitu kiko very proper. In a way mpaka tumepata vyeti halali vya kiserikali BAKWATA.
Vinavyohalalisha ndoa yetu. Kwa hiyo haraka haraka itatazamiwa hivyo na baadhi ya watu, lakini kiuhalisia vitu vilikwenda kimpango. Mfano sasa hivi nikisema nataka kitu ili nikipate, manake labda itakuwa jioni, kwa haya masaa hapa kabla kufika jioni kuna vitu nitafanya. You understand, nitapiga pasi, nitaoga, nitajiandaa. Hizo process zote zilifanyika. You understand? Kwa hiyo tulizungumza haraka, lakini ilikuwa usiku mpaka siku ya pili yake, ile siku nzima arrangement zote zilifanyika mpaka kufika kwenye jambo lenyewe. Yes.
Ndugu jamaa na marafiki ambao wanamjua Abduli katika mitazamo fulani hivi, ujue kila mtu ana nature yake. Kwa mfano mimi kameramani wangu pale nyuma, kuna baadhi ya vitu vyake ambavyo binafsi navijua ambavyo wewe huwezi kuvijua kwa sababu uishi naye na nini, lakini pia kuna ule tu mtazamo ambao mtu unamuona amevaa makofia na nini, kuna mtazamo fulani hivi mtu unampa kwamba huyu jamaa anawezekana kama mtu labda wa dini sana, anaweza kawa muni muni sana.
Yeah.
Abdul unamuona mtu wa dini, haikuwakopesha ndugu rafiki na majamaa wazazi pia, kuna anaingiaje kwenye mahusiano na Diva au hakukuwa na changamoto za aina yoyote kwenye familia?
Tuna historia ya watu wengi wahuni ambao mwisho wa siku walikuwa watu wema sana. Nitakupa mtu mfano mmoja tu ambaye wewe utakuwa unamjua na watu wengine pia wanamfahamu. Mike Tyson. Mike Tyson kukua kwake, anakuwa maarufu, anakuwa na fedha, alifanya vitu vingi sana vya ajabu. Lakini as we are speaking right now, Mike Tyson ni Muislam safi na anaswali na yuko kwenye proper life. Sawa? Na alibadilishwa na mtu mmoja tu. Tena kwa kitu ambacho watu wengi hawakijui, aliyehusika na kumbadilisha alikuwa ni mwanamke. Na akaenda naye mpaka Saudi Arabia, wakafanya umra na haji. Mike Tyson. Sawa?
Mpya hiyo bwana.
Yes. Na kuna restaurant moja pale pale Marekani, kipindi yeye bado ni mpiganaji, yule mmiliki wa ile restaurant aliwahi kusema kwamba katika restaurant yangu hii sitaki mbwa weusi, akimaanisha Black Americans. Baada ya Mike Tyson kusilimu, ile ile restaurant mwamba alikwenda ndani akaswali swala ya Ijumaa na alinunua ile restaurant. You understand?
Oh, una story.
Sasa watu wanabadilika, people change. Asiyebadilika ni jiwe. Jiwe ndio haliwezi kubadilika, lakini binadamu anabadilika. Kwa hiyo Diva wanayemuona leo, you never know kesho atakuwa ni Diva wa aina gani. You understand? Na yule dada ana kitu. Huyu mwanamke ndani yake ana kitu ambacho mimi nimekiona. Na kwenye maisha sometimes you need people ambao wataona kitu chako, watakufikisha pale kupitia kile kitu chako. Wewe hutaki mtu ambaye atakupa pesa, unataka mtu ambaye ataona kipaji chako atakifikisha pale. You need people with vision, watakaoona kitu zaidi yako wewe unavyotazama. So mimi niliona zaidi, mimi nilimuona Diva ina vision ya zaidi kwamba huyu she can be more than this. Nikashirikisha uono wangu akaupokea. Leo tuko pamoja kwenye kutimiza maono yakawe kwenye reality. Yes.
Sawa bana, watu wengi tumezoea kuona mahusiano ya Diva yanakuwa na heka heka sana. Naweza nikasema labda ex boyfriend ambao amepita nao kabla yako na nini, kulikuwa kama na vita fulani hivi, yani wakiachana nini, ukizingatia na yeye ni star. Kitu gani ambacho kwanza tumekipanga kukibadilisha kwake? Yani hichi bwana, piga uagalagaza Diva, lazima ubadilike, lazima ufanye hivi, lazima uswali, lazima ufanye hivi. Yani progress na strategic zimekaa vipi?
Mimi kwanza sijaingia kwenye ndoa nikiwa na mentality ya kumbadilisha, bali nimeingia kwenye ndoa nikiwa na mentality ya kumpa raha.
Nakubali. Wajamaa unacheka nini?
Yani kwangu nimeingia na kwanza nimeingia na akili ya kumpa raha. Mambo ninayomfanya ama jinsi ninavyomfanya kwenye kuhakikisha ana furaha. Laiti dunia wangekuwa na uhuru wa kuona maisha ya ndani halisi ninavyomfanya mtoto, basi wangelia na wangecheka na wangemuonea huruma.
Mazito haya. Kuna
Kweli yani unajua kuna time kwenye mapenzi unatakiwa uwe na mtu mmoja tu ambaye unamfanyia kitu ambacho amekisikiaga tu. You understand? Mama yake na baba yake mpaka wamemruhusu kuja kwangu, maana yake huyu sasa ni nyama yangu. Yani naifanya ninavyotaka mimi. Na hiyo ndo namna yangu ya kwanza ambayo nimeingia nayo katika akili yangu kwamba huyu Naenda kumfanya anavyostahili kufanywa. Furaha, amani, mapenzi, raha. Hivyo. Kwa hiyo vile vitu ndo vitakavyombadilisha mwenyewe. Raha atakazokula akiona hizi si raha, kama nitakuja kuzikosa nitaumia, na sasa hivi nisizikose, wacha nifanye anavyotaka huyu mtu. Kwa automatically utajikuta anavaa madira, anavaa kwa sababu anajua nikimuudhi huyu kwa kuwa vile ninavyopenda kuwa huyu nitampoteza, na nikimpoteza nitakosa hizi raha za kuchokonolewa masikio usiku kabla sijalala. Na vitu vya namna hiyo.
Sawa bwana, mimi nakubali. Wajamaa wanacheka nini sasa? Mara nyingi wanawake wamekuwa wakikusifia una sauti nzuri sana. Pale unapodeliver some of message na nini kuhusiana na kitu fulani. Bana, hii Diva imekaa vipi? Haimuumizi na nini? Wivu wa mapenzi. Sababu wanasema wivu ndo mapenzi, Abdul.
Diva ana wivu, lakini ni wivu ambao uko ndani ya mikono yake, anaweza kucontrol. Jana usiku saa 9 tumelala, imeingia message kwenye simu yangu. That's true kabisa, hiyo ni true story. Mtu akatuma message, mwanamke anasema anaomba nimzalishe. Mwingine anasema Diva yuko wapi?
Tena Diva kidogo. Bana, makubwa mazito.
Anasema kuna message nyingine. Kuna message nyingine sio nasemaje, ngoja aje nikumbushe. Kuna message za namna hiyo. Moja akaisoma yeye. Kwa hiyo ile message ikawa
Mbona Diva aje kutukumbusha bwana? Yaani kama ingekuwa unyama ni Diva angekuja. Mbona mazito hayo?
yeah, so licha ya hivyo, licha ya kuwa hivyo vitu vinatokea, lakini anaweza kuvicontrol na tunavicontrol na tunavikabili and life goes on, havitushtui. Kwa hiyo message tumeisoma tukaignore, maisha yakaendelea.
Kama ungekuwa hajaiona, ni message ambayo imeingia muda ambao mpo wote wawili. Kama ungekuwa umeisoma peke yako, alafu take it easy. Kwamba labda nikimwambia nitaharibu mood ya mpenzi wangu na nini mke wangu. Unafikiri yeye angekuja kuona na wewe uje mwambie ingekuwaje? Yaani ingekuwaje kuwaje?
Angechukulia poa sababu sisi ni marafiki yani ni washikaji sana. Unaelewa? Hiyo tuna hivyo vitu viko vingi, yani ni message nyingi zaidi ya hizo, na one time tunaona okay, ndo dunia, ndo mambo ya kilimwengu, yani hivi vitu haviepukiki. Alafu kwa sababu watu tu wanatuona kwa mtazamo huu, wanatarajia hivi, wanategemea hivi, kwa hiyo ndo maana labda wanataka hivi. Sio kila anayekutaka anakutaka. Kuna mtu unampa moyo kumbe yeye anataka mwili. Kuna mtu unampa mwili kumbe anataka moyo. Kumbuka hicho kitu. Kuna mtu unampa mwili kumbe anataka moyo wako. Kuna mtu unampa moyo wako kumbe anataka mwili wako. You understand? Kwa hiyo hawa watu wawili pia watakiwa wagundue, mimi kwa Diva nataka moyo wake. Hawa watu wengine ambao wanaleta vurugu zao kwetu wanataka miili yetu. Using us. Sifikiri kama wana mapenzi ya kweli. Kwa hiyo sisi tayari tushapeana moyo, ya wanaotaka mwili hawatusumbui. Yanakabilika.
Sawa, bana Abdul, let make it successful. Sawa. Mtutie Diva bwana atukumbushe kidogo tu.
Anapika sasa hivi.
Mwite kidogo tu bwana Diva.
Naona yuko busy anapika, mwache. Twende, anapika sasa hizi nitupeni ile hapa.
Abdul bwana, hapa ni nyumbani kwa Diva eh?
Hapa ni nyumbani kwangu ambapo anaishi mke wangu anaitwa Diva Raihana. Nyumba yote ama chochote cha mke na mume akiwi ni cha Diva, akiwi ni cha kwangu, vinakuwa ni vya kwetu.
Sawa.
Sawa? Kwa hiyo hapa ni nyumbani kwetu sisi wanandoa wawili, mimi na Raihana. Yes.
Lakini kabla hapo alikuwa anaishi mwenyewe hapo.
Kabla hapa alikuwa anaishi na mfanyakazi. Dada yetu mmoja anaitwa Fatma. Yeah. Vitu namna hiyo.
Ameenda wapi sasa?
Nani?
Fat.
Yupo, still bado yupo. Tunaye.
Hebu tuongee na baadhi ya watu ambao wanaona kama inakuwaje Abdul anaenda kuishi kwa Diva na nini, labda ni wanaume fulani hivi ambao wanapenda vitu fulani hivi kurahisishiwa na nini.
Chief, mimi ningekwambia nyumba nazozimiliki, yani ningekwambia na makazi mangapi utashtuka. Na sasa hivi hapa kabla nyinyi hamjaingia nilikuwa nimetoka kufanya mkataba mwingine hapa na mtu, nachukua nyumba nyingine mahali panaitwa Magomeni.
Nyumba nyingine.
Yaani unanunua Abdul.
Sasa hiyo angekuja wangesema, yani kabla nyinyi hamjaja kuna
Sasa kwa nini usituitie Diva? Ujue Diva.
ana kazi sasa hizi. Ana kazi. Kuna gari sio imepishana nayo hapo, ilikuwa V8 nyeupe iko nje. Mama fulani hivyo Kiarabu, sawa, mmeona ile nyumba, ile gari. Nilikuwa namalizana nao contract. Ninyi wewe mashahidi mmeona, sio story ya kutengeneza.
Sawa, sisi tumewakuta.
Sawa. Yes. Nilikuwa namalizana nao payment za nyumba nyingine ya kwangu Magomeni. Sawa? Licha ya nyumba yangu nyingine ya Magomeni Kagera ambayo ni ofisi. Licha nyingine ambayo ipo Goba. Sawa? Sasa mtu akisema mimi napenda mteremko, sijui ni mteremko upi.
Abdul anapata wapi pesa?
Mimi ni kijana mchapakazi. Mimi ni mwangaikaji. Lakini
Ile zito ile. Jamaa zito sana ile.
Okay, kwa ujumla tu mimi ni mchapakazi, nafanya kazi, nahangaika, napambana, naelewa connections hapa na pale, lakini pia aina ya kazi yangu ninayoifanya inanitengenezea connection kubwa na watu ambao tunaweza tukamingle vizuri kwenye biashara. Wafanya biashara wakubwa wakipata shida ambazo zinamhitaji Mungu, they come to me. Tunakaa chini tunaomba Mungu, we pray together. Mimi ni mtu wa kuombea watu pia. Kwa hiyo likikaa sawa jambo la mtu, kwa hiyo yule mtu baadaye imani yake na mimi naweza tukafanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo najikuta nakuwa na connection na chain ya watu wa aina hiyo kwa sababu tu ya aina yangu ya kazi ya kiroho ilivyo ni connect nao. Na ndio maana huwezi kumkuta mtu yote ambaye anashughulika na Mungu na maisha ya kawaida. Mfano hai mnawafahamu wao wenzangu wengine ambao tupo kwenye ulimwengu unaofanana, wakina Gwajima, wakina nani, you see their life. Kwa hiyo sasa mtu akisema napenda mteremko wakati mimi maisha yangu ni ya namna hiyo, unakuwa umuelewe namaanisha nini.
Na kitu gani hasa zaidi kinafanya watu wanakuwa wanaachana sana Abdul? Yaani unakuta watu wanakaa kwenye mahusiano mwezi mmoja, miezi miwili, wame break up na nini, mtu anatafuta mtu mwingine. Inakuwaga nini ile?
Tamaa. Dunia leo 21st century watu wana tamaa sana. Mtu atakaa hivi atamwona mahusiano ya watu wengine, labda umeenda Zanzibar, umepiga picha sio wako wapi, hiyo Insta story iko hivi, ukanunuliwa simu hii, anatamani vile vitu. Mwenza wake hana. Kwa hiyo ataishia kusaliti ili kumiliki vile vitu. Huyu kuna atagundua mimi nimesalitiwa. Mahusiano yanavunjika. Lakini mkiridhiana, ukaridhika, ukasema no matter what, mimi hapa nimeridhika, yatadumu. Mahusiano yatadumu. Lakini tamaa ndo zinazofelisha wengi. Tamaa ya kimwili, tamaa ya kiakili, tamaa ya kifedha, tamaa ya mali ndo inayokwamisha watu wengi. Yes bro.
Sawa, bana, mimi namalizia kabisa. Wakati ninakuja hapa bana, huku ni gorofani kabisa, ni juu. Wakati tunakuja sisi, wakati tunapandisha zile ngazi Abdul, kuna rafiki yako ambaye ametupokea, of course nadhani ni partner wako ambaye mnafanya naye kazi. Alikuwa anazungumza na baadhi ya watu ambao walikuwa wanahitaji kama advice hivi, ushauri na nini.
Ushauri.
Jamaa hadi amewatajia bei na nini. Ile Abdul tunaifanyaje ile?
Ndio maana nasema mtu akisema mimi napenda mteremko namshangaa. Mimi nafanya kazi na kazi yangu ni kubwa sana. Mimi kwa siku napokea watu 50 kuniona tu na kupata ushauri. Huduma ya ushauri ofisini kwangu kulipia ni shilingi 50,000. Sawa? Kulipia tu kuzungumza na mimi tukakupa ushauri ni shilingi 50,000.
Watu wanafanikiwa.
Kwenye kuwashauri, of course, wengi tu. Sasa imagine 50,000 kwa mtu mmoja mara watu 50. Ni kiasi gani?
Pesa nyingi sana.
50,000 moja kwa watu 50 kwa siku.
Pesa nyingi sana, zaidi ya milioni 1 na.
Kwa mwezi.
Yule watu tunawapata kweli kwa siku?
Umesikia zile simu, wewe mwenyewe umeniambia.
Mimi nime sure.
Umeniambia mwenyewe. Mimi hapa baada ya interview nakaa nao chini, aniambieni mmepokea simu ngapi? Simu 10. Mmeshalipiwa ndio. Ndo naanza kuzi access.
Tunatumia muda gani?
Kila mtu mmoja kuzungumza naye ni dakika 20 kwa hiyo 50,000 yake. Aki double pay 100,000 anazungumza na mimi dakika 40. Aki thrice pay anazungumza, yani vile anavyo doubleize ndo nafasi yake anayopata ya kuzungumza nami. You understand? Alafu na mtu anakuambia mimi napenda mteremko. Kwa hiyo unamshangaa.
Yeah. Sikiza vile hii iko kwenye masuala ya mahusiano tu au na hata vitu vingine vya maisha nini kama
Mimi basically ushauri ninaotoa mimi duniani ni ndoa na mahusiano basi.
Talaka, ndoa, mahusiano, heartbreakings. Yani lakini theme inahusisha mahusiano kwa Tanzania, kwa vijana, I'm the best na inajulikana hiyo. Yani tusiongee kwa sababu no, tuongee ni ukweli. Kwa Tanzania, kwa vijana kwenye engo ya mahusiano sasa hivi, mimi ndo ninayefanya vizuri. Na ndio maana ofisi yangu iko loaded, ina watu wengi ambao tunawasaidia kwenye hicho. Na ndio maana the number one diva wa mapenzi duniani naye amekaa kushoto hapa sasa. So it's obviously. Kwa hiyo hiyo nayo ipo. Na hiyo simu hapo wanaopokea vijana kwa siku inapokelewa hata simu 200. Kwa hiyo booking zinasogezwa mbele. Sababu kwa siku maximum ni watu 50. Sizidishi kwa siku.
Akija wa 51 tunakataa.
Okay.
Kwa nini?
Binadamu, alafu lazima una target. Lazima uwe na target. Usifanye tu vitu ili mradi kutengeneza standard ya heshima yako na kadhalika. Lazima uwe na target. Kwa hiyo mimi target ofisini kwa siku akipungua, na kuna siku napungua 30, 20, inategemea, lakini sitaki wazidi. Yeah.
Nimesema namaliza lakini ngoja niendelee kidogo. Hivi Diva, kuna sometime akitaka kwenda kwenye kipindi lazima mkae naye. Sasa leo mami, tunaenda kuzungumzia kitu fulani fulani. Bana, pita hivi, pita hivi, pita hivi, pita hivi.
Hapana, nisiwe mwongo, sijawahi kumpa content. She's very good kwenye kazi yake. Sometimes ya mimi, yeah, yes, sometimes hata mimi binafsi najifunza kutoka kwake. Hata mimi na yeye interview, sema sasa hey, interview yetu mimi ya kwanza na yeye ilikuwa ni interview moja ya changamoto sana kwa sababu tulikutana wote tunaweza kicho kitu. Kwa hiyo alafu mada ikawa pale kila mtu yeye anaikataa mimi naikubali. Ilikuwa changamoto kubwa sana. Ilikuwa ni one of the best.
Mimi nataka nikaiangalie.
Ilikuwa ni one of the best interview ever. She's the best na mimi kwa nafasi yangu I'm trying to do the best. Yes. Kwa hiyo mada iko mezani pale. Yeye anaikataa mimi naikubali. Ilikuwa tayari.
Hebu maliza kuongea na vijana ambao wao hawapendi maendeleo ya watu, wanatamani Abduli pale alipo bana atoke, waje wao, yani wao kutwa kwenye mitandao yao wakiunga mabando yao ya buku mbili, buku tatu, buku nini, yani wanaweza kumchafua Abduli, wataachana basi vina muda tu na nini.
Anyways, haya maisha yanatengenezwa na positiveness ya mtu kichwani kwake. Ukiwa positive kichwani sana, yani ukiwa mtu chanya, unawaza vizuri, unapendelea watu vizuri, utakuwa mzuri, utafika sehemu yako. Ukiwa mchawi, ukiwa negative sana, roho yako inakuwa ina weusi, haipokei baraka, kwa sababu ndani yako una negatives nyingi. Kwa hiyo ili tufanikiwe, people should be positive, watu wawe positive, maisha yaende. Yeah, mimi nawatakia heri, I don't care what they say, as long as I make my life, I make my money, I make my rules, I make my people, life goes on.
Sawa, bado mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Match Attraction, behind the camera yupo mwanangu sana ambaye every day anakuwa anafanya tuna work out, tuna look good, tuna shine. Bana, huyu jamaa anaitwa Director Jamaa. Have a nice day, man.